Video hizi na picha ambazo unaziona hapa ni kile ambacho kimechukua nafasi tarehe 4 ya mwezi huu wa Julai, ambapo kwa nchini Marekani husherehekea uhuru ambao waliupata mwaka 1976. So kila ifikapo Julai 4 familia ama kuna matamasha ambayo yanafanyika kwa ajili yetu ya kusherehekea siku hiyo. Michael Rubin tena aliamua kufanya swala hili kubwa ambalo kila mwaka kwenye tarehe hiyo husika hufanya kwenye mansion yake yenye thamani ya dola milioni 50 huko Hampton. Aliwakusanya mastaa mbalimbali upande wa soka, upande wa masuala ya filamu, michezo mbalimbali, lakini pia hata wasanii wa muziki na hata filamu, na kuweza kusherehekea siku hiyo muhimu kabisa kwa kupata vinywaji, vilaji na kadhalika. Ni all white party ambayo mastaa wote wazito ni A-list artist huvalia mavazi meupe tu, na sehemu yenyewe inakuwa well decorated katika mapambo ambayo ni meupe tu. Bilionea huyu ambaye ni mfanyabiashara na ameweza kuwekeza pakubwa kwenye masuala ya michezo, yeye pamoja na Camille Fisher mke wake huyu walifanya tukio hili kubwa kwa kuwajumuisha mastaa mbalimbali kama ambavyo walifanya mwaka 2023 kwa zaidi ya mastaa 350 kujumuika kwa pamoja kwenye mjengo wake wa kifahari. So hapa unazoziona hizi ni video pamoja na picha juu ya tukio husika ambalo lilichukua nafasi. So na kutajia baadhi ya majina makubwa mastaa ambao walihudhuria katika event husika. So kulikuwa kuna Quavo, Tommy Brad, Lala, Kim Kardashian, Khloe Kardashian, Drake, Gloria, Megan Thee Stallion, Machine Gun Kelly, Lil Wayne, Achraf Hakimi, Sancho, Jake Paul, Jay-Z, Beyonce, Leonardo DiCaprio, Tobey Maguire na wengine. Hao tu ni kwa uchache, lakini unaweza kuona namna ambavyo hii event iliweza kufana sana, na si tukio la kwanza kwa Michael Rubin kufanya events kubwa kama hizi. Hapo mwanzo zilikuwa zikifanywa na rapper Puff Daddy and Michael Rubin. So ni zile events nzito ambazo zinahusisha mastaa mbalimbali, wanamuziki, waigizaji kwenye filamu, wana michezo na kadhalika, and huwa zinakuwa ni events za kikubwa sana. So kila Julai 4 hiki ndicho ambacho Michael Rubin hukifanya. Tazama video hizi na ushushe comment yako. Hii hapa ni SnS Management.